Siku ya leo katika kongamano hili kuna mambo mawili matatu nilijiuliza. La kwanza nikajiuliza dini ya Kiislamu ni nini na kwa nini kongamano? Nikatambua dini ya Kiislamu au Uislamu ni amani. Mtu anapozungumzia Uislamu anazungumzia amani. Na mtu wa Kiislamu ni yule ambaye wakati mwingi amekuwa akitaka watu wake wawepo salama, na amekuwa akitumia ulimi wake kutaka salama, na ametumia viungo vyake na mikono yake kufanya usalama na amani. Ndio maana mafundisho toka mwanzo mpaka mwisho, Sheikh Apollo wakati anamalizia hapa, kila aliyemalizia alikuwa anamalizia amani. Ulimi ulitamka neno jema, mafundisho mema, tafakuri njema. Nikaendelea mbele zaidi, nikaona Allah anapenda wanaofanya amani, na nikaona mashehe wetu na viongozi wetu na sisi sote tuliokuwemo humu tupo hapa kwa sababu ya kutafakari amani. Lakini unapozungumzia amani kwenye nchi yetu, huwezi kuacha kumtaja rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa kimbilio na mtu anayehubiri amani siku zote. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza kulinda amani nchini Tanzania. Amesisitiza kuwa amani na utulivu wa kisiasa ni msingi muhimu wa maendeleo ya taifa letu. Na sisi kama viongozi wa serikali tunajisikia faraja ninyi mnapoendelea kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa maeneo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhimiza amani, amekuwa akihimiza utulivu wa kisiasa na umoja wa kitaifa. Mnakumbuka tarehe 8 mwezi Machi 2023 alienda kwenye mkutano wa moja ya chama cha kisiasa, mkutano mkubwa wa wanawake, ambapo aliweza kuongea nao kutoa mkono wa amani kwa mtu ambaye anaamini alikuwa ni wa mlengo tofauti. Na mkono wa Mheshimiwa Rais unaendana sambamba na imani au maneno ya rais wa kwanza wa Afrika Kusini, rais mweusi Mandela, ambaye anasema ukitaka kuishi na adui yako ni lazima umshirikishe na ufanye naye kazi. Baada ya hapo wote mnakuwa marafiki, mnaendeleza amani. Rais wetu amekuwa mstari wa mbele kuhimiza utulivu na utengamano. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mtu anayekuza maridhiano na mabadiliko ya maendeleo. Mtakumbuka alipoingia madarakani alikuja na falsafa ya 4R ambayo yote inazungumzia masuala ya maridhiano, masuala ya upatanisho, masuala ya kubadilika, masuala ya kuendelea. Lakini kuonyesha haya maridhiano, Mheshimiwa Rais pia amekuwa wakati mwingine akiwaalika hata vyama vingine Ikulu kwa mazungumzo. Mmeona mara nyingi amekuwa mtu wa kwanza kuonyesha upendo na mshikamano kwa watu wake na Watanzania. Lakini Mheshimiwa Rais mnamuona katika ziara zake ndani na nje, amekuwa akienda kuona hata baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani kuonyesha upendo. Hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea dua rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika nchi yetu ya Tanzania.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, Kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea Eurasia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. Eurasia Universities Limited, empowering global citizens.